Ni majira ya asubuhi, niko Posta Stesheni, nipo na ndugu yangu Habibu. Aliniambia amesafiri kidogo, ameenda nyumbani kwao, sasa amerudi. Jana nimempigia simu nyingi sana, akanitumia tu message, kuna kitu namalizia. Sheikh Habibu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama.
Heli.
Heri iko tena. Tena kwa shangwe sana.
Kasha, mimi sijakuzoea hivyo Habibu.
Nakwambia tupo kwa shangwe tena kwa furaha kubwa, hakuna tena manufaa zaidi ya furaha kubwa ya kufurahi.
Manufaa gani hayo?
Kwanza Mwenyezi Mungu atujalia kwanza wachezaji wetu kutokana na Benjamin uwanja wa Zanzibar kule wa Amani. Kwanza wachezaji uwanja waliopata kufanya mazoezi kwanza walipata morali mzuri, na kocha kila siku anavyokaa nao na anawaeleza jinsi ya utaratibu wa wenyewe. Sababu mechi kama ile mchezaji akicheza vizuri ni sehemu ya kujiuza yeye.
Ndio.
Sio kama unajitia ujinga wewe au pengine kocha wako muda utaipata kipato yupo, hayupo wewe. Kile kipato unachokipata wewe na familia yako. Sasa kujituma kwako wewe ndio kujionesha manufaa katika Tanzania, unafanya kitu gani na wewe mzaliwa wa Tanzania ujitume na Tanzania ijulikane.
Na mtu wa Mtanzania uonekane.
Uonekane.
Bwana, safari yako ilikuwa ina nini?
Mimi safari yangu niondoka hapa kwenda zaidi katika manufaa ya Simba Sports Club. Sababu manufaa, sababu Simba sasa hivi kila mtu anaamua kujipigilia kwake na kutafutia manufaa Simba.
Manufaa. Ndio.
Mimi katika kuzunguka zunguka kwangu na kutembea kwangu, unajua kila mtu ana asili yake ya kwake. Mimi ilibidi nichukue gari hapa nivuke niende zangu Songea. Kule vile vile na sisi tuna mambo yetu ya asili. Sisi Wangoni hatujifichi, tuna asili zetu. Unaona bwana? Sisi asili zetu ni kali vile vile, tunawatoa Matumbi kule, tunawatoa kule Wangindo. Kabila nyingi tuwatimua pale tukakaa sisi wenyewe wataala kutoka South Africa.
Ndio.
Ni Wangoni. Sasa baada ya kwenda pale nikakaa na ndugu babu yangu hapo kule, nikawakuta kuongea nao, akaniambia kule sio na wasiwasi mjukuu wetu. Wewe nenda.
Ulienda kuchungulia.
Lina uchungu hao bao tatu ni swala la kawaida tu.
Bao tatu?
Ni swala la kawaida.
Kwa unataka kuniambia ilikuwa ugumu lingekuwa ngapi?
Sasa kuvunja viti na kule Zanzibar kule watavunja viti.
Watavunja viti.
Lakini ule uwanja tatizo lake unaitwa wa Amani. Sasa kama wale Amani wataikosa kuitaka, basi watachezea bao zaidi ya hizo tatu.
Unasema?
Kama Amani hawaitaki, watavunja viti basi watachezea zaidi ya hizo tatu zitakuwa ni ndogo.
Naona ulienda kukimbilia nyumbani baada ya kuona Benjamin Mkapa umehamishwa.
Hata wazungu kuna msimu wao ikifika miezi ya 12 wanakwenda kwao, kuna mtu asili yake anaacha. Jadi azishi.
Mimi najua ulienda kwa ajili ya Simba.
Hata Mungu. Sasa Simba ndo lazima ni ndo mapenzi yangu mimi.
Au sio?
Mimi na mapenzi ya Simba kushinda kitu chochote duniani.
Ukaona nisipokaa nitakaje mjini?
Na siku zote kama malalamiko yangu mimi nalalamika sana kuhusu Simba. Na Simba nilikuwa naitakia neema mpaka sehemu tuliofika hapa. Na mimi siku zote ninavyokaa naye ninavyozungumza hivyo kuhusu Simba.
Ndio.
Mimi Simba uniambie swala lolote kuliko swala lingine lolote katika mipira.
Umwambie swala lote.
Simba naipenda vibaya sana kuliko swala linginewe.
Bwana, jana kuna kauli ambayo ilikuwa natembea sana ya mzee Dalali. Umeona? Umemsikia mzee Dalali? Anakwambia wale wakija watawabananisha, kwa nini mmekuja?
Hilo swala sio mimi nilikwambia mzee, kuna uliniuliza siku nikamwambia mzee Dalali kwa nini kaenda kule. Nikamwambia mzee Dalali ni muasisi wa Simba.
Ndio.
Mzee wa siku nyingi. Kwanza kwenda kule kwanza mimi mwenyewe nimependezewa nao sana. Na kwa sio kwenda itakiwa hata Lage aende.
Ndio. Hata nani?
Mzee Lage vile vile aende. Sababu ni muasisi wa Simba. Sio mtu wa kukaa nyumbani na swala kama hilo kuligeza. Sehemu yote mtoto wako alivyomtuma swala anavyokuwa zito, baba lazima uende.
Ndio.
Unajua katika familia yako kama wazee wote wawili wakitoka ujue mtu wa mateso. Hilo ukae uelewe. Katika familia yako kama ataondoka mamako au ataondoka baba, ujue utakuwa mtu wa mateso.
Ndio.
Hamna mtu akupeleka kichakani, utampatia wapi?
Kwa unataka kusemaje?
Sasa sisi wale wazee baada ya kwenda, sababu wale ndio wanaijua na wazee wakongwe. Wale ndio wanatulea sisi Simba washabiki mpaka hivyo unatuona, na sisi tunawapigia kura na sehemu kama zile.
Ndio.
Watu wanatuharibia wapo, na mzee nani Dalali akazungumza kabisa. Kuna watu kama wataifanya ubaya. Nikimaliza hii mechi hivi wapo nitawatafuta na ubaya nitawafanyia. Ule ubaya ubwela utazidi kuendelea.
Na akasema wakiingia uwanjani atawabananisha.
Hiyo kwa bainisha ni sahihi. Kama tunawaelewa hao watu tutawaweka kama tu mtu anavyokuweka mzigo store.
Mnawajua?
Store unajua unavyofungua store unaweza ukatupa mzigo kwa ubwaga ukafunga ukaondoka. Hauna haja kwa upanga vizuri.
Nasikia wako saba. Kweli?
Hao wanajulikana kwa kitu hawajificha.
Wanajulikana? Kumbe mnawajua.
Wanajulikana.
Wakina nani?
Kuna mmoja kachapwa juzi hapa na Simba wa Yuda. Simba Yuda kumchelesha akaamua kumpiga ndonga moja kwa moja mpaka jina akamtaja.
Nani huyo nani?
Sio kiongozi wa Yanga kwa kitu kinafichika? Simba Yuda akuficha. Rais wa zamani aliotoka wa TFF.
Kaeka mambo hadharani.
Kaeka mambo hadharani mzee wa Kigoma. Unajua watu wa Kigoma wakiwaga na kitu furunyuko moyoni mwao hawakifichi. Hamna watu wabaya kama mtu wa Kigoma. Mtu wa Kigoma ndani ya nafsi yake ukimuuzi kukaga na kitu kujijutia hawezi.
Ndio. Hawezi kujijutia.
Hawezi hata siku moja. Ni mtu wa kusema ukweli tu.
Atafanya kila namna.
Azungumze.
Azungumze.
Alafu kuna jambo moja mimi nashangaa ndugu zetu wanalalamika wa nyuma mwiko, wanaficha container kuweka nyuma sababu wanaonyesha kwambia nyumba mwiko.
Ndio.
Rais wa Zanzibar ndani ya nafsi yake anakuambia kalipa kila kitu uwanja bure.
Ndio.
Sisi watu wa Simba mazoea yetu hatupendi ile bure. Watu wa Simba sisi tushazoea swala la kulipa, unaingia kiwanjani unakwenda. Sisi masuala ya malipo tunataka sababu sisi Simba ni watu wa kutaka hela.
Sasa mbona mmemshukuru?
Tunamshukuru zaidi, hatukatai tena, tunamshukuru sana.
Au hamtaki hela?
Jirani hawa, nisikize vizuri mada yangu. Hawa majirani wananungunika kwa nini uwanja wasiingie watu bure? Sisi swala bure hakuna.
Kwa nini?
Watakuja kufanya fujo. Hao nia yao ni kuja kutuharibia sisi ni soka. Hawapo kisoka.
Kwani siku zote wanaofanyaga fujo ni wakina nani?
Nyuma mwiko kwa kitu wanajificha.
Nyuma mwiko.
Hawa hawapo katika mambo ya mpira, hao ni kati yao ni uharibifu wa mpira.
Uharibifu wa mpira.
Hawapo katika mpira.
Hadi vitu walivunja wao.
Wapo kabisa. Sasa kama sasa hivi nao watanunua jezi waende kiwanjani mradi wafanye vitu visiokuwa sahihi.
Okay, wanavaa jezi za Simba angali wao.
Si. Sasa sisi Simba tushazoea. Unajua hawa watu wa Yanga jinsi walivyo.
Ndio.
Sasa kama nyumbani kwako unaweza kuwa na shughuli ya yatima pale kwako, utasoma dua ule umati uoni.
Ndio.
Hata kukaa pale pangia kuitikia ile dua uonekani. Lakini sasa anza kunawisha uone umati unayekuja, utashangaa watu wanatokea wapi hao. Ndio watu wa Yanga washazoea swala lile la bure. Sisi swala la bure kwetu hakuna.
Ndio.
Sisi toa chako uhudumiwe, toa chako furahi nafsi yako ya Simba.
Ndio.
Kama tunaambia bwana Mpanzu anakuja Ngoma, anakuja Kibdi, anakuja Kapombe, Shabalala.
Ndio.
Hawa wote katika mechi na beki wetu huyu Ashapona mwinginewe, wakae kwa nidhamu sana.
Ndio.
Hivi vitu wakae navyo, tunachotaka sisi ni furaha, sisi tunataka sisi kero. Hii mechi wasio na wasiwasi, wasicheze kwa paniki, wasicheze kitu gani. Dakika 15 dakika sisi, sababu mpira unacheza kuna hafu hivi.
Ndio.
Baada ya dakika 15 sio tunataka zetu tupate bao mbili. Tunakwenda baadaye tutakwenda mpira wa pasi maana kupata pumzi.
Ndio.
Hafu ya tatu inakuja tena watupatie bao la tatu. Baadaye tunakuja sisi tuna overlap katika mistari, tunapiga pasi nyepesi kwa kuweka mwili kucover tu. Hatuna wasiwasi na changamoto hizo.
Mbona kama umeona tayari mechi hiyo?
Hasa nsione si kitu gani sisi tunatizama, sisi tunacheza mpira wa makaratasi tunaujua.
Au ushauona?
Mpira wa madochi wale kucheza.
Mimi najua wewe ushauona.
Ndio hivyo mpira wa madochi walicheza. Mpira sasa hivi una raha, mpira wa madochi mtu anakutana nacho mbele tuondoke huo.
Kwa hiyo kuniambia mechi kwanza mlianza kucheza
Hatufai kitu gani ndugu yangu? Hivi vitu vina raha yake.
Au sio?
Sio kwamba unatafuta likombe muda mwingi.
Kumbe uchawi upo mzee.
Mila zikosekane, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia mtu hawezi kuacha mila zake.
Kwa uchawi ni mila.
Mila zipo, huwezi kuziacha.
Na mmefanya kila kitu ile mradi?
Wao wenyewe si watufanyia kule, siona uwanja uko pona chimbo chimbo unafanya nini?
Na nyinyi mnataka mfanye hilo.
Hemediale sio na wasiwasi atambe Zanzibar.
Atambe Zanzibar.
Asio na wasiwasi.
Shughuli imeisha.
Shughuli kwisha, sio watu wa station vile tupo na tufanya mkakati, tupo naye pamoja, wazee wote wa Simba watufanyia na maneno yao tunasikia wazee wetu, tuwe pamoja. Wachezaji wa hapa motisha mzuri, tuwe pamoja na tajiri wetu mzee wa kipensi kamanda mwenyewe. Kiwanjani lazima awe.
Bwana, jana tajiri ametuma barua, anasikitika kwa nini hajaandaa mashindano Benjamini. Tajiri kama yule anasikitika.
Sio kuna watu ndo kama nakwambia siku zote majungu yakosekani na siku zote
Anakwambia na vigezo vyote.
tajiri asikae sana akasikitika, sababu yeye Muislamu na sheria za Kiislamu anajua.
Ndio.
Siku zote Mwenyezi Mungu anakuambia neno lako likiwa katika umati wa watu unavyozungumziwa, basi neema zinazidi.
Ndio.
Naweza kuwa Mwenyezi Mungu kututoa hapa kutupeleka kule, pengine tukapata neema zaidi, pengine tukikopo tupo hapa. Hili swala sisikie sana na asijiumize moyo, akae ende kule akawape changamoto wachezaji. Bwana Muhammad Mo milionea asio na wasiwasi, hivi vitu ni vipo ndani ya Mwenyezi Mungu. Siku zote swala lako likizungumziwa mdomo na neema zaidi zinavyokuwepo, unaweza kwa midomo yao ndio ikawa dua.
Bwana, ili swala linasikitisha kwa sababu tajiri analalamika, watu watapata kuongea, ndugu zenu si mnawajua.
Si kuongea kwa hatujali. Walianza kuongea leo, walituambia tokea mwanzo sio ni watu wa kuungaunga.
Anakwambia Muhindi hawezi kudhamini mpira, Mwarabu sasa hivi ndio upo kwenye soka.
Sasa Mwarabu kawafikisha wapi mpaka sasa hivi?
Sisi unaona mambo yake.
Mambo yake iko wapi? Bao moja ambao kashindwa kulitafuta hapa.
Yes, anajua bao moja ambalo linamshinda hapa.
Nasikia ile mlikuwa mnahusika.
Tunahusika nini? Sisi tulikopo kituo chetu tulipo nani uwanja nani kule Temeke.
Mlikaa kwenye ambulance.
Sisi tulikopo Temeke tunacheza burudani pale, tunapiga mziki na tutazama kule mpira. Kiwanjani tukawatuma watoto na wakatufanya manufaa. Hamna hata washabiki. Na Simba walicheza mpira mzuri na tukashinda. Wao waliingiza paka washabiki na wakajinoa, na bungeni walikwenda wakajinasibu. Lakini ndani ya bunge hakuwafurahisha. Wakaja hapa kwa na majonzi yao wenyewe. Simba inahusu nini? Si kwa ilikopo ndani ya nafsi yetu ikopo na masikitiko, kiwanjani hatupo. Ndani ya nafsi zetu ilikopo na masikitiko, kiwanjani hatupo.
Si wafanya fujo?
Wafanya fujo wapo, ndo kama sisi hatupendi.
Wafanya fujo si ndo Simba?
Simba ni watu wa mpira. Siku zote nakwambia Simba ni watu wa mpira.
Na wakiwa na hasira ndo kama wanavyofanyaga.
Na siku zote kama unakuta Simba kinyamaza kimya usimchezee.
Au sio? Kwa sababu ana
Usizanie kashiba yule, lakini ana njaa, kwa kwake kimya anakuvizia wewe. Simba sehemu yote ukimkuta kakaa kimya, maana yake usimwone yule mjinga au kashiba, hakuna, ni mavizio yale. Hii mechi ndugu zetu wale hawatoki.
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 Kwa hiyo unataka kusemaje hapo? Malizia neno la mwisho tumalize kabisa.
Jinsi ya kumalizia, washabiki waende, wasiwe na wasiwasi, wapenzi wawe nao pamoja, viongozi wape anasa wachezaji vizuri, letu leo moja.
Ah, wewe utabaki daa kufanya kazi.
Mimi mwenyewe nipo huko nacheza na vibuyu, lazima tuende kule kwetu ngapi? Lazima ngine huko nacheza na vitu.
Bwana Sheikh Habibu umetisha sana, shukrani sana.
Sawa, tupo pamoja. Ingia leo.